Ndio.
Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Fredrick Shoo amesema ni wakati sasa waumini wa dini zote nchini kushikamana kuliombea taifa ili kuepukana na vitendo vya ukatili, hasa mauaji holela na ukatili wa kingono.
Ndio. Ndio. Kabisa, lazima tuchachamae kukomesha hivi vitendo. Na Askofu Shoo alikuwa kwenye maonesho, I mean kwenye ufunguzi wa dayosisi mpya ambayo hapo ni kanda ya magharibi, Kigoma, na hii dayosisi itaongozwa na Askofu Jackson Mshendwa ambaye chaguliwa tu hivi karibuni, miezi kadhaa hivi iliyopita.
Ufunguzi.
Naam.
Mungu anapinga ukatili wa aina yoyote. Niwasihi sana jeshi la polisi kutimiza wajibu wake kwa uadilifu na uweledi mkubwa. Lakini mbaya zaidi ni pale unaposikia kama viongozi wa dini wanahusika katika mambo ya unyanyasaji kingono. Ni mambo ya kusikitisha, na hapa ningeomba sana kwamba wana kanisa endelee kuliombea kanisa. Tujue kwamba ukatili tunaouona, tunaoshuhudia ni matokeo ya malezi na makuzi. Tunawaleleaje watoto wetu kule nyumbani? Kuanzia nyumbani wanaona nini? Katika TV hizi na video hizi ni vitu gani watoto wetu wanaviona? Maeneo ya mashuleni wanaona nini? Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa kama viongozi wa dini, lakini na viongozi wa serikali kushirikiana sana katika malezi na makuzi. Tukuze taifa lenye maadili mema.